Tunakwenda sasa katika kaunti jirani ambapo ni kaunti ya Kwale, kwani mashirika ya kijamii katika kaunti hiyo yanashinikiza Bunge la Kitaifa kuongeza mgao wa fedha unaotengewa wawakilishi wa kina mama kutokana na kile wanachosema kwamba wabunge hao wametwikwa majukumu mengi licha ya pesa chache walizopewa na hazina ya kitaifa. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Niki Gitonga tupashe zaidi kuhusiana na hilo. Kazi kwako Niki.
Asante sana Mwanahamisi ukiwa hapo studioni, na kwamba shinikizo hizo za mashirika ya kijamii inatokana kwamba katika bajeti ya mwaka 2019 mwaka 2020 ambapo bajeti hiyo ilikuwa ya zaidi ya shilingi trilioni 3.02, wabunge wa kiume waliweza kujiongezea shilingi milioni 18 ambapo kila eneo bunge ilikuwa likipokea shilingi milioni 114. Hivyo basi katika mwaka huu wa kifedha inamaanisha kwamba kila eneo bunge watapokea shilingi milioni 132. Lakini wawakilishi wa kina mama wamekuwa wakinong'ona na kulia kwamba wao walitaka kuongezewa shilingi milioni 20 kutoka shilingi milioni 7 ambazo huwa wanapokea katika kila eneo bunge. Na basi baada ya bajeti hiyo kupitishwa, wakilishi wa kina mama hawa wanasema kwamba basi pesa hizo hawakuzipata bali walibakishiwa tu shilingi milioni 7, na kusema kwamba majukumu ambayo wanahusika nao ni makubwa, ikiwemo makundi ya kina mama, vijana, walemavu, pamoja na swala zima la kuweza kuwapatia hela ama pesa vijana na kina mama. Na kwa sasa nataka nijiunge tu na baadhi ya kina mama Kwale ambao wanasema kwamba pesa hizo ni chache na basi hizo huduma zinazotolewa na wakilishi wa kina mama nchini hazijafika sana mashinani kutokana na kupewa rasilimali chache. Kwa kifupi tu, Mwamvivu, tueleze shida iko wapi kwani?
Kwa majina naitwa Fatuma Saidi Mwamvivu, mimi ni mkaazi wa Biga kutoka Kinondo Ward, Msambweni Sub County, Kwale County.
Yeah, tuambie haya tosha tu introduction. Kwa shida nini?
Shida kulingana na mgao unaopewa women rep ni mchache sana kwa sababu ako na majukumu mengi, na kulingana na kwamba mimi ni mwanaharakati wa vikundi, wakina mama bado wanalia, na kama mnavyojua kwamba mama ndiye mlezi. So hata ile pesa inayogawa kwa vikundi, kwa vijana huwa haitoshi.
Wamo kwa pesa ngapi?
Milioni ni 7 peke yake, na ukiangalia vikundi at per ward kuna vikundi kama 150. Sasa utapata kwa ward kuna vikundi kama 6 ama 7 peke yake kwa mwaka vinavyopokea hiyo pesa. So tunaomba hii pesa iongezwe hadi milioni 20.
Asante. Mwingine naye kwa kifupi unaweza kusema.
Mi kwa majina naitwa Mwanasha Juma, mi mkazi wa Bongwe. Mi kwa kweli kiti cha women rep kina majukumu mengi sana, lakini ukiangalia pesa, pesa ni kidogo. Kwa mfano women rep kuna pesa ya basari, kuna pesa ya vijana na kuna pesa ya kina mama. Nikitoa mfano hapa Kwale kaunti nzima, women rep alipeana pikipiki 40 na ukiangalia Kwale kaunti nzima iko na watu wengi, so mi ningependa at least yule mama aongezwe pesa sawa na zile za mbunge, ili next time badala ya kutoa pikipiki 40 atoe pikipiki kama 100.
Asante. Kifupi na wewe tumalize.
Kwa majina naitwa Mwanamisi Hamisi Vunga.
Angalia kamera.
Kwa majina naitwa Mwanamisi Hamisi Vunga, Village Unity Kinondo. Mimi niko hapa kama mama wa maendeleo. Mimi ningependa kuzungumzia kama haya mambo ya vikundi. Mambo ya vikundi, pesa ni chache na mama makundi ni wengi sana. Sasa pindi tukiapply ile loni huwa kuna vikundi vingine vinakosa. Na vikikosa kama vile watu huwa wanalalamika,
Kama nyinyi mwapata pesa ngapi kwa kikundi chenu?
kama sisi huwa tunapata kama 20,000, 40,000, lakini zikiwa nyingi, ikiwa mama ataongezewa na sisi pia tutapata kwa wingi. Tunataka aongezewe kama wale wabunge wengine.
Haya, asante wewe.
Kwa majina ni Mwanamkuu Ali, mkazi wa Bongwe. Mi ningependa kutetea kuhusu hizi rescue centers. Rescue centers in Kwale County hakuna, kwa sababu pesa zenye wanapewa ni kidogo, the women rep wote. Yeah, so wakiongezewa pesa,
Hizo rescue center za nini?
rescue center ni za wale wasichana wadogo wenye wamebakwa, wenye wame kwa mimba za mapema. So wakiweka ama hizi mihadarati, watu wenye wako na, yeah. So wakipewa pesa nyingine zaidi za kuongezewa, rescue centers watazijenga na.
Mamlaka kwa kifupi tu tumalize.
Kwa majina anaitwa Mariam Mamlami, ni mwanaharakati wa vikundi vya kina mama. Kwa ujumla katika hiki kiti cha Women Rep kinahitaji pesa kwa hakika, maana majukumu yanayokuwa na Women Rep ni mengi sana. Tunaangalia walemavu, tunaangalia vijana, tunaangalia kina mama na pia tunafanya miradi kama hiyo iliyotajwa hapa na huyu mwenzangu ya rescue centers. Na hizi rescue centers tunazitaka ziwe katika kila eneo bunge ili mtu aweze kufikiwa na ili kwenda pata zile skills. Kama hizo mambo ya mihadarati, kama ukiwekwa kwa eneo bunge moja itakuwa ni shida. Kwa hivyo tunaomba zile pesa zinapewa mbunge ziwe sawa na zile ambazo atapewa women rep, kwa sababu kuna tofauti kubwa ya pesa ya CDF. Yaani ile miradi inayofanywa na CDF na ile ya mbunge. Ile ambayo inafanywa na CDF sio mingi kama ile ya mbunge. Kwa hivyo tupunguze yale malalamiko ya watu kusema wapati pesa au women rep hafai, lakini hiki ni kiti muhimu sana ambacho kinasaidia sisi kina mama. Tumetokana na yale mambo ya kuomba pesa za loans katika microfinance, ambazo zile pesa tunalipa na interest kubwa, ambao kisha mwisho kwisha biashara inakufa ama kama ni mradi unakufa uendelee. Lakini nikishapata ile pesa ya mradi ambayo ni grants ambayo hailipwi, ile faida tunajiekezea wenyewe na tunaweza kuzalisha hata mradi mwingine.
Kwa hivyo kulingana nayo, wabunge wa kiume wanaonea wamama.
Wabunge wa kiume wanatugandamiza sisi kina mama, kwa sababu sisi kina mama ndio tuna majukumu mengi. Hata mama wewe mwenyewe ukiona hata pale nyumbani ni mfano mzuri tu. Kwa hivyo wabunge wa kiume nao wawe sawa na kina mama.
Asante, asante. Wamesema kwamba kina baba wanaonea kina mama kutokana na yale majukumu ambapo wawakilishi wa kike wamekuwa wametwikwa, kwa sababu wao wanahusika katika swala zima la kushughulikia watu wanaoishi na ulemavu, watu wanaishi na uwezo maalum ambao ni walemavu, pamoja na makundi ya kina mama, vijana na pia kuhusika katika kutoa basari hasa kwa wale ambao hawajiwezi kutoka wale katika jamii maskini. Hivyo basi anasema kwamba kuna haja ya kwamba pia wabunge wa kike wasio wakibaguliwa, ya kwamba ule mgao wa shilingi milioni 132 ambao wabunge wanaume ama katika ile maeneo bunge ya kawaida ambao si kama yale ya kaunti wanafaa wapewe sawia pia wakilishi wa kike ili angalau waweze kuhudumia wananchi katika ile njia inayopasa. Kwa sasa sina la ziada, narudi kwenu studio.